Na Ihefu. Kama mlifuatilia vizuri, na mlifuatilia basi tu hamkutaka kusema. Katika wachezaji ambao waliongoza kuchezewa rafu alikuwa Fiston Mayele. Na ni rafu za hatari kweli kweli. Baada ya mechi ile mkaja mkaposti mkaandika Nyoso kazini. Kamanda Nyoso huyu hapa huyu. Unaona bwana, yani mnampongeza Kolibali huyu hapa.
Kolibali.
Lakini alikuwa anahatarisha usalama wa mwenzake kiwanjani. Alicheza rafu ambayo angeweza kumvunja goti kabisa Fiston Mayele. Baada ya kumsifia Nyoso mkaanza kubeza unbeaten imefika mwisho, yani nyie mkaa mnapongeza sasa. Sasa tukaona labda mmechagua msimu huu mwende kwa staili hiyo. Kwamba mtu akipigwa buti mnamuita aliyempiga buti kamanda. Si ndio bwana au Kulibali. Tukasema sawa. Sasa Mayele akapambana, akaenda hospitali, akawekwa sawa, akarudi. Na wananchi tukajivunia amerudi. Imetokea mechi hapa, sisemi kwamba ni vitendo vinatoka vifanyike kwenye football. Si ndio bwana? Tunavikemea wote. Lakini imetokea mechi hapa, imetokea yule beki wa Kagera amemchezea vibaya. Kila mtu kaona amemchezea vibaya Moses Phiri. Lakini the way watu wanaiaddress ni wanaanza kutoa sasa maagizo kwa marefari. Eh bana, huyu mtu alindwe. Eh bana, jenerali analindwaje? Si jenerali? Sasa analindwaje? Maagizo yakaanza kutoka, huyu anaandika hivi alindwe, si mchezaji huyu vipi? Kisa nini mechi mbili hajafunga? Mayele mechi mbili hajafunga hapa. Oh, huyu mtu anaenda fiesta, huyu mtu anapenda starehe, yote mmemaliza. Mechi mbili bwana hajafunga, huyu alindwe. Watu watamuua jamani. Si jenerali?
Wanasema wachezaji wenye gundi.
Ndio anasemaje? Mnapozungumza kuhusu vitendo vibaya kwenye football, msiwe mnaweka double standard. Yaani kama wewe unapenda timu yako, mwandishi unapenda timu yako, sawa, lakini unafika hatua ya kutaka kukosoa jambo ambalo lina maslahi mapana kwenye mpira wetu, kosoa ukiwa fair. Jamani, hivi vitendo hivi havitakiwi. Tuanzie kule kwa Mayele. Bana, huyu Mayele Nyoso alipocheza leo, siku ile msingesema kamanda Nyoso. Ningemwambia Nyoso, cheza football. Hivyo mfanyia Mayele leo sio sawa. Mngewaambia marefa, marefa mlindeni Mayele. Lakini mkaacha muona Mayele kama Superman yani. Yeye hataki yani yeye haumii. Kama robot yani haumii yule. Hataki kulindwa. Ameguswa jenerali, mmeanza maandiko. Bana jenerali ali jenerali ni akalindwa. Tucheze kama mlivyoamua. Kwa mimi ilikuwa yangu ni hiyo kwamba inapotokea mnataka kurekebisha, msichague pa kurekebisha.
Sahihi.
Kama mtu kacheza michezo miwili hajafunga, fanyeni tathmini kama mlivyokuwa mnamfanyia Mayele. Bwana Mayele michezo miwili hajafunga, sasa hivi anashinda Fiesta huko. Na mlikuwa mmepanga maandiko mengi nye kawanyamazisha tu hapo. Kapiga piga magoli yake mmenyamaza, mmevumilia. Lakini mlijiandaa nye kumponda sana baada zile picha na uoya tena mkaandaa hapa ila asipofunga leo tutatoa zile picha tutazitoe. Haya, tangazo limeenda na watu tumeenjoy na magoli yanafunga. Kwa hiyo lengo langu bwana, kama mnamtetea mtu alindwe, walindwe wachezaji wote 22 wanaocheza kuanzia goalkeeper mpaka striker. Hakuna ambaye anapenda waingie kwenye mechi mtu amvunje mwenzake. Kwa hata Kagera alichokifanya yule beki sio cha kiungwana, alichokifanya Nyoso ni kiungwana, lakini ziko mechi hapa na Mungu tunaambia sisi watu wanapandiana huko. Watu hawamtaki watu walindwe, alindwe jenerali tu.
Mtu inakuchanganya.
Basi tu aingie na bodyguard, turuhusu basi wale KFS security waingie wampe bodyguard watatu wawe nao. Akikimbia bodyguard wanamlinda, hawasiguswe. Si ndio hivyo mnataka? Ah, tucheze mpira bwana.
Sawa, msalimie nani huyo?
Swala lako lingine.
Bobo niambia yupo Salamanda hapa, yupo mjini.
Nani? Huyu anarudia vile aiti bobosi kaka, sio andazi lile. Mwambie huyu.
Bobos.
Anaitwa nani?
Waganda ndivyo wanavyotamka.
Hamna cha uongo kaka, hamna mganda amuita bobosi. Hamna, alafu unasema serious kabisa umeongea na kizungu. Yaani msisi wa kizungu tumuogope. Haitwi bobosi, sio andazi lile kaka.
Anaitwa nani tusaishe?
Anaitwa bobos. Rudia tena ile neno.
Bobos.
Rudia tena.
Bobos.
Ah, swala lako lete. Kaza mdomo eti bobosi, bobosi andazi hilo.
Tumeambiwa yupo mjini hapa. Tunaambiwa yupo mjini.
Kipindi cha Christmas kama kapata huduma GSM unasemaje? Tunauza pale nguo kaka. Huenda kaja kupata huduma.
Hatari.
Hatari vipi? Huyu vipi? Huyu hana maswali ujue.
Sio kuja kuwatumikia wananchi.
Hii ni kipindi cha Christmas kaka. Watu wanakuja kutembea.
Lakini ni dirisha dogo pia.
Na ni kipindi cha usajili pia.
Nasemaje ni kipindi cha sikukuu. Mtu anaweza katoka.
Vinaendelea vyote kwa pamoja, usajili na sikukuu.
Sasa mimi nakwambia kuhusu sikukuu kaka. Mtu katoka Uganda amekuja GSM kufuata huduma. Huenda anataka kupata nguo pale, unaelewa bana, apate viatu, arudi kwa Uganda.
Kwa hilo tumelikamilisha.
Kuna pamba pale GSM kaka. Kwa hiyo nani nimekwambia anaitwa?
Bobos.
Ukimwona mjini je kafuata nguo kaka.
Kwa hilo tumelikamilisha basi kwamba dili la Bobos na Young African limekamilika kupitia dili la nguo si mnangunye.
Lipi? Baba mmezungumza dili hapa shaka. Mmezungumza sikukuu. Mmezungumza sikukuu bwana. Christmas na mwaka mpya.
Amekuja kufanya shopping.
Mtu kafanya shopping. Kwa kama umemuona umemuona, si ndio bwana? Kama umemuona kafuata kufanya shopping ndugu yangu. Au nataka naye tukupe voucher ya shopping.
Msalimie.
Nani?
Tumesema msalimie.
Alini, maswali yameisha?
Tunashukuru.
Ah, asanteni sana.
Tukutane Jumamosi mkiwa na jezi zenu nyeusi.
Kama kawaida.
Bwana njoo. Umeona uzi? Shida ni kwamba inaweza ikawa kila sio kila nyeusi ni mkaa. Wewe unasema bwana jezi zao nyeusi, hizi jezi zina tofauti.
Umeelewa eh? Kwa hiyo msio kwa jezi nyeusi umeweka kingamuzi hapa ukajua naye jezi zako ni. Hizi jezi unaona zina kina Sunday Manara hapa, kina Ali Mayai,
Kapa.
Kenneth Mkapa, watu wako ma legend wapo hapa. Kwa hiyo kama jezi yako ina ma legend weke. Sababu kuna timu ma legend wao ujue.
Nashukuru.
Nashukuru. Wewe swali lako maisha wewe njoo. Swali lako maisha.